Hizi ni habari zenye uzima. Oh, ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yesu anasema yatengenezeni, tengenezeni njia zenu, yanyosheni mapito. Yesu anakuja, pepeto la ngano linakuja. Oh, neno la Mungu linasema Isaya ile sura ya 24 na mstari wa 19 20 inasema dunia imevunjika, dunia imevunjika, inalewalewa kama machale, inalewalewa kama mlevi. Itaanguka, itasimama tena, itaanguka, itasimama tena. Nisikilize mwanadamu, toka katika hali ya dhambi, toka katika hali ya uharibifu, toka hali katika uharibifu. Saa ya wokovu ni sasa, saa ya kuokoka ni sasa. Nisikilize mwanadamu, ndugu yangu, ya kwamba Yesu anakupenda. Tuko kwenye nyakati za kumalizia, tuko kwenye nyakati za kumalizia. Heri maliza na Yesu. Yesu anakuita. Tuko nyakati za kumalizia, tuko nyakati za kumalizia, tuko wakati wa kuagana na dunia hii, tuko nyakati wa kuagana na dunia hii. Hii dunia itateketezwa kwa moto. Mwanadamu, nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize baba yangu. Yesu anakuita leo. Yesu anasema mwanangu njoo, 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 anasema mwanangu njoo. Haleluya! Amen. Haleluya! Yesu anawaita. Yesu akasema lipo lango moja wazi, liko lango moja mbinguni liko wazi. Lango halijafunga watu wa Mungu, lango ni Yesu Kristo. Mwimbaji akasema ipo lango moja wazi, ni lango la mbinguni, kila mtu apitaye hana machozi tena. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi, tukipita lango hilo tutatua mizigo tuliyochukua kwanza, tutavikwa uzima. Haleluya! Tukipita lango hilo tutavikwa uzima. Hakutakuwepo na kilio, hakutakuwepo na magonjwa, hakutakuwepo na umasikini. Tukipita lile lango, lango la kwenda mbinguni ni kuokoka, ni kumwamini Yesu, ni kuachana na dunia hii, ni kuachana na dunia. Dunia si rafiki yako. Wanadamu, lango liko wazi, lango ni Yesu Kristo. Walikuwepo watu wenye nguvu, walikuwepo wakina Idi Amin Dada, walipita. Walikuwepo wakina Mandela, walipita. Walikuwepo wakina Osama bin Laden, walipita. Walikuwepo wakina Saddam Hussein, walipita. Nisikilize mtu wa Mungu, leo hii hata ubalozi wa mtaa unashindwa kuokoka, unashindwa kuacha dhambi. Mwana wa Mungu, nisikilize. Yesu anasema ya kwamba leo kakubali ukasema natamani niokoke, natamani niachane na ulevi, natamani niachane na uharibifu, natamani niachane na uzinzi, natamani niachane na uvutaji wa bangi, natamani niachane na madawa ya kulevya. Achana na pombe. Nisikilize, Yesu anakuita. Umelewa sana, umepata faida gani? Ni faida gani ukaupata ulimwengu wote, ukaiangamiza nafsi yako, ukaipoteza nafsi yako? Ni faida gani ukamiliki majumba yote ya duniani, ukaukosa ufalme wa Mungu? Ndio maana leo watu wanaingia mpaka kwenye makama, wanaingia kwenye makafara, wanaingia kwenye mifumo ya uharibifu ya kumwaga damu za watu. Ndio maana ujue ya kwamba mwanadamu yuko mbali na Mungu, mwanadamu yuko mbali na Mungu. Heri leo rejea mtu wa Mungu. Yesu.
Anakuja. Ndugu zangu, Yesu anawapenda. Neno la Mungu likasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima unapatikana kwa Yesu. Uzima ni kuokoka, uzima ni kuamini Yesu. Kama nilivyotanguliza kusema kwamba dunia iko njia panda, dunia iko njia panda. Watu wamechanganyikiwa, hawana mbele wala nyuma. Watu wako tayari kushangilia dhambi, wako tayari kushangilia madhambi kuliko kumtukuza Mungu.